Hip hop, hip hop, sara ngumu nyeusi.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Bana, hii ni SNM jumlisha 255.
Yeah, Sanaa na Maisha. Yeah, Sean MC and Jaco MC the Super Genius ndani ya Sanaa na Maisha TV.
Bana, kama kawa kama kawa is I'm go by the name Jack MC the Super Genius. Bana, Chato, Gwanga, Geita tunakimbiza sana, lakini pia tuko pande mbalimbali ambao tunaendelea kukata mawimbi mdogo mdogo.
Tupo na energy ya kutosha ndani ya mjengo. Yeah, Sanaa na Maisha. Wako na punch au vipi eh? Yeah.
Bana, leo tuna taarifa tatu ambazo ni hot sana kwenye social media huko, noma na nusu. So hivyo, lakini tunaanza na story moja ambayo inamhusu Mose Iyobo na Masha Love. Sasa hivi bana, penzi lao linaenda mbali sana mbali sana, watu naona wana bang bang. Ukiangalia hapa naona wako bahari kama ya Hindi hivi, si kisiwa gani, wanakula bata. So Masha Love amesema yeye na Mose Iyobo wanavaa boksa moja na pia wanatumia mswaki mmoja. Eh bana, hatari sana, ni mapenzi, mambo ya mapenzi, watu wanapendana, so wanatumia mswaki mmoja, lakini pia wanashare boxer, sio kesi. E bana, story ya pili inamhusu mtu mzima msanii D Voice ambaye yuko chini ya lebo ya WCB, ambaye ni CEO wa WCB, hiyo lebo ni Diamond Platnumz. Msanii D Voice anayefanya vizuri sasa hivi kwenye muziki wake, au sio bwana? Lakini pia ngoma ya nani ambayo sasa hivi ndio ina kiki sana kwa huko digital platform ambayo ameshirikisha Zuchu. So akiwa katika interview ya Wasafi TV amefunguka kuwa South Africa hajulikani licha ya kuwa na mashabiki wengi Tanzania. Anasema South Africa hakuna anayenijua, ni zurula sana, lakini sikukutana na shabiki yangu hata mmoja wa kunishangaa tu kwa urefu. Anasema yani kwamba sikukutana na mshabiki yoyote ambaye anashabikia muziki wangu, kwamba mimi ni nani, unajua kwenye industry ya muziki, lakini walikuwa wanashangaa tu urefu nilionao kama hivyo. E bana, ameshare nasi au sio? So kupitia SNM 255 ya Sanaa na Maisha tumeamua kushare na ile story hapa kumhusu mtu mzima D Voice chini ya lebo ya WCB. E bana, lakini story ya tatu pia inamhusu mtu mzima director Hascana. E bana, director Hascana bana ni director fulani ambaye kiukweli kafanya wanamuziki wengi sana, yani kazalisha vipaji vingi sana kwenye muziki wa Bongo Flava. So anastahili heshima kubwa sana, ambapo hatuwezi tukambeza kiufupi tu. Yani kiufupi unapomzungumzia mtu kama Hascana ana historia yake kwenye muziki, kafanya video kali kinoma noma, unajua kwenye location mbalimbali kama hizo. So leo bana tunashare story moja ya kumhusu mtu mzima Hascana. Alikuwa kwenye chombo fulani hivi cha habari, ni Crown FM TZ, unajua ya ni media moja ambayo iko under Alikiba, CEO wa Kings Music Records. Bana anasema ni ngumu sana kwa mwanamke kufurahia mafanikio aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni ex wake kwa maana hiyo. So hebu tuambie labda unaonaje hii? Lakini kiufupi yeye anasema ni ngumu sana na mwanamke anaona ngumu sana mwanaume kufanikiwa. Yaani mwanaume akifanikiwa ni kama anakunja, ila mwanaume akiona mwanamke wake ambaye aliachana naye ambaye ni ex wake anafanikiwa, design kama yeye anafurahia kwa sababu kampunguzia majukumu fulani, unajua, na zile lawama lawama vitu kama hivyo. So ameshare nasi. Eh bana, mimi nikwambie tu hii ni SNM jumlisha 255 Sanaa na Maisha, Mgoba na Mjako MC the Super Genius, tuko Tanzania. Beautiful country sometimes wanasema watu kama hivyo ambao wako nje ya nchi hii, lakini utakuwa shahidi kabisa kwamba wakimbizi wengi sana wanapenda kuja kwetu kwa sababu tuna amani, vitu kama hizo. Lakini sio kesi, mimi nikwambie tu kwamba bana, kuna sometimes maisha yanahitaji burudani, maisha yanahitaji furaha tu, kwa sababu hakuna siku utagongewa kengele kama bana ni muda wa kuenjoy. Wewe cha msingi tu tumia muda wako ulionao. Lakini pia nitakukumbusha kitu kimoja kwamba D Voice ni mtu ambaye sasa hivi anafanya muziki mkali sana, ngoma ya nani nakimbiza, kamshirikisha Zuchu. Lakini vile vile ukumbuke kwamba kitu kimoja Zuchu, D Voice alishawahi kupata comments, unajua alisikiliza baadhi ya maoni ya fans kwamba ni kama ni msanii fulani amesainiwa kwa bahati mbaya kwa lebo ya WCB, lakini ya baadhi ya comment tena za fans wakasema hapana, hata Mbosso alianza hivi hivi mdogo mdogo, lakini mwisho wa siku akawa star, akawa maarufu. So sisi kama SNM 255 tuna wish kwamba D Voice one day, unajua one day atakuwa bonge la msanii, ingawa tunamuona sasa hivi ana move on. Bana, life is not simple. Sio struggle zako zinakufanya move on, lakini pia matatizo, changamoto ni sehemu ya kufanya unajua una kick kule vitu kama hizo. E bana, hata Mondi akuwa hivyo, Alikiba akuwa hivyo, lakini aliamini kuna mafanikio. Leo tunasema tunapozungumzia mfano tunasema Clown FM ni miaka 20, lakini kupambana.
Wish kama atakuja kufanya. So design kama hata wewe ambaye ni underground huko uliko, kupitia 0763222032 unaweza kashare na sisi and then hiyo ni namba ya WhatsApp, au sio bwana? Tutakuunga na group and then ukaona watu ambao hawataki kugive up, wanaona ipo siku. So wapo ambao wanaona kawaida kawaida tu, wakisikia NCNM jumlisha 55 wanaona kawaida tu na dharau dharau, wanafikiri kwamba kila aliotoboa alitoboa kwenye labda kwenye platform zingine ambao wanafikiria. Hapana, tunaanza sehemu fulani sehemu fulani, inakutanisha na watu fulani hivyo yani, au sio? Eh bana, Sanaa na Maisha underscore kule Instagram, lakini pia Sanaa na Maisha TikTok. Jaco MC za Super Genius nazungumza nikiwa kama kawaida Bwanga, Chato, Geita, lakini pia mpaka Dar es Salaam tunagusa Dodoma, mpaka nje ya nchi tupo ofisi ambao ni Sanaa na Maisha tunaenda kutoka bidhaa.